Habari hapa sio bidhaa ya kumuuzia mwananchi, ni haki yake ya kikatiba. Mbona mnauza? Na kweli ukifika mwisho wa mwezi pamoja na kwamba wanakuletea kipindi sijui British, sijui Super League, Premier League na vyote vinazimwa pamoja na taarifa za habari za hapa na channel zetu zote. Sasa wao walitaka kupitia hiyo wa influence sheria. Yaani sasa unakwenda nje ya sheria na kusema una haki. Tulipoambia jamani acheni, wakakimbilia mahakamani, Mahakama Kuu. Mahakama Kuu ikasema mmekosea 2017. Rudini huko huko, nendeni kwenye hii Fair Competition Tribunal. Wameenda kule, wamebounce. Wanaambia nyinyi hamsomi sheria. Sheria mbona sheria iko so clear? Wamejikusanya sana kusema no, sasa this time hapana. Jamani fuateni sheria. Sasa baada ya kufuata sheria, oh, unaona hawataki Watanzania wafaidike. Sasa ujanja ujanja wa namna hiyo sio mzuri. Hii ni nchi inayoheshimu utawala wa sheria. Tukiachia watu watatu wanne eti kwa sababu wana pesa wafanya wanalotaka, wanasaisha bunge la Jamhuri ya Muungano kwamba sheria imekaa vibaya, itakiwa iwe hivi, kwa kufanya wanachotaka, sio sahihi. Ndio maana jana nikasema kama kuna hitilafu katika sheria yetu, tufuate utaratibu, turudi bungeni, tutabadilisha sheria. Hakuna kitu hapa kimeandikwa kwenye tofali kwamba itameguka ile tofali. Kwanza haijafungia hivyo visimbuzi vyao, yani hizo decoder zao. Hapana, wako free, wanaendelea. Tulichosema tu kwamba zile chaneli ambazo Mtanzania ana haki ya kuona bure ziondoeni, kwa sababu sera yenu yenyewe ni kulipisha. Na nimeanza hata kupata nguvu sasa hivi, na nimeanza mazungumzo na mwanasheria mkuu wa serikali, tuangalie kipindi chote hiki walichochukua pesa ambao hawastahili. Nikipata hiyo sinaweza kuisaidia hata GEITA kuongezea kwenye kiwanda cha ngozi kile. Unajua mambo haya. Hatuwezi kukaa tu tunachezea chezea namna hiyo. Sasa kinachoudhi zaidi unaweka chumvi mtandao wa kijamii, serikali hii. Jamani, serikali ya JPM ni makini sana. Na tunaogopa sana vyombo hivi vya dola. Kitu kienda mahakamani, sisi tunakaa pembeni. Maana tukigusa kidogo, hey, mabavu. Tumekaa kukaa pembeni, naulizwa mlikuwa wapi siku zote? Ndio kama mwandishi mmoja wa habari. Tulikuwa tunasubiri mahakama imalize kesi.